Mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na shirikisho barani Afrika. Yanga tushajua anacheza na nani, lakini Simba anamsubiri Al Hilal kutoka Tripoli huko nchini Libya. Ukitizama Simba kwa msimu huu kwenye mashindano ya kimataifa unaiona ikitoboa ama tuchome kuni sana?
Kwanza nataka niwaambie jambo la msingi ambao mlijui. Nilikuwa nimestop na mambo ya mpira, lakini naomba nianzie ndani ya ligi ya ndani.
Sasa. Sawa.
Ndani ya ligi ya ndani msimu huu Simba ndiyo kidedea.
Hawajasikia, yani Simba bingwa.
Simba ndio bingwa. Kwa nini? Ndio maana GSM ameamua kudhamini timu sita ili wapige mande Simba. Kwanza kitendo cha GSM kudhamini timu sita ni kwamba Yanga imeshachoka. Yanga imepoteza nini? Yale maono na ule mtazamo kwa mshindi. Ndio maana hizi timu sita ambazo amezichukua lengo ni moja tu, ili waweze kuitengenezea nini Yanga ushindi mnono. Haiwezekani watu yani watu sita, watu saba, maana Yanga ni ya saba sasa. Unapofadhili timu sita, mfadhili mmoja, ina maana kuna kitu kimoja tu umekisudia kwa ajili ya faida ambao ni Yanga. Umepata zuri. Kwa hiyo GSM amejua kwamba msimu huu Yanga atoboi. Alijua kabisa kwamba msimu huu Yanga atoboi. Ndio maana ameamua kufanyaje? Kuleta timu zingine sita kuzifadhili ili zimsaidie. Hata TFF walichokifanya ni yani kinyume na utaratibu wa kisheria. Wakili wamefumbia macho jambo hili kwa sababu wanajua labda kuna mrungula wamepewa. Ndio maana wamekaa kimya. Umepata vizuri? Haya nazungumza ni mawazo yangu. Hapa kuna unabii. Lakini kwenye maono sasa ni ushindi wa Simba. Kwa mfano, hii ligi ya mabingwa Afrika, Yanga hatoboi. Simba anaenda, Yanga anabaki.
Kwa nini umesema hivyo? Unaona nini?
Acha mambo, kwa nini? Mimi ndo Mungu wa Simba na Yanga Tanzania. Maana kwa mambo ya mechi ndio mwamuzi na kauli yangu ni sheria. Sema Simba wasijisahau kama msimu uliopita walivyofanya ujinga, wakanibeza, wakanidharau, wakaishia kuogelea maji ya mtaroni. Umepata vizuri? Msimu uliopita niliwaambia wazi kabisa kwamba Simba mtashinda, mtachukua makombe, ishara ya kushinda, mtachukua ngao ya jamii Tanga. Walivyochukua Simba, sasa nipuzia. Haisifu wenyewe, sisi tunajua tumesajili. Mmesajili nini? Imefika mwezi wa 5 kwenye ile mechi ya Simba na Yanga wakaanza kujibamba fai. Yanga tutamchapa.
Nyinyi Simba huwezi kumchapa Yanga wakati hujafanyaje?
Hujaleta sadaka kwangu. Sadaka ndio signature yenu ya kushinda. Wala shukrani hamjaniambia, na kwa sababu hiyo mnagongwa goli 5. Kwa zile goli 5 za mwaka jana nizitabiri wazi. Na Simba akagongwa goli 5. Sasa msimu huu bado ubabe ni wa Simba. Wacha Yanga wajitambe, washinde si mechi gani, goli 4, goli 5 za kwao. Magoli ni ya kwao, ushindi wa nini? Ushindi ni wa Simba. Naomba niwaambie watu hao wazingatie. Kwanza msimu huu ndio wa mwisho Manara kusimama na Yanga. Sababu Yanga inaenda kupoteza heshima yake. Sasa Manara hivyo na akili hawezi kukaa na timu ambayo imeshabaje imepoteza heshima. Umepata vizuri?
Sawa.
Haya, msemaji wa Yanga Ally Kamwe naye ndio msemaji wa mwisho kuwepo Yanga. Leo tarehe ngapi?
Leo ni mwezi wa 8 tarehe 29.
Tarehe 29 ya mwezi wa 8 2024. Mimi kama nabii lazima nitaje tarehe ili baadaye mseme mchungaji mchongo. Nisikilizeni. Yanga anabaki Tanzania, Simba anaenda Afrika. Mkubali sawa, mkatae sawa, ila ukweli Yanga atabaki, Simba ataenda.
Umemgusia Manara hapo kwamba unamwona Manara hatobaki klabu ya Yanga kwa sababu tu Yanga itapoteza ubora wake. Na umemtaja Ally Kamwe hapa. Hujataja mtu wa tatu, ulisema una watu watatu.
Nimekutajia watu wawili.
Ehe. Ally Kamwe na Manara.
Namba 1 Ally Kamwe, namba 2 Manara, namba 3 Yanga.
Watatu. Yanga.
Si unaona Yanga, alafu sasa hivi Yanga ina mgogoro, kumbe Yanga ni kampuni ya mtu.
Kwa hiyo mimi niombe jambo la msingi tu kwamba mimi ni mwana Yanga.
Ah.
Kwenye ushabiki wa mpira mimi ni mwana Yanga kabisa.
Ndio.
Kindakindaki. Yaani ukikoa ni Yanga.
Yanga.
Nikipiga chaka ni Yanga. Ninapokuwepo madhabahuni nasimama kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Kwa hiyo Yanga atabaki Tanzania, Simba atakwenda. Na Simba akijua thamani yangu, wakitoa sadaka, Simba wanachukua kombe la Afrika.
Sadaka tu.
Sadaka tu.
Maokoto tu.
Hicho tu. Soma okoto sadaka, soma okoto sadaka. Wakinipa sadaka wanachukua kombe. Wakiendelea kunidharau shauri yao.
Utakula kwao.
Isi mimi na nini? Bora watoe sadaka zao. Ila wasipoenda waniambie mimi ni muongo.
Hujamzungumza Ahmed Ally hapo.
Ahmed Ally hana shida. Hana shida.
Unamuona wapi kimaono? Unamuona wapi msema?
Ahmed Ally ni mtu ambaye muda mwingine mimi nampongeza kwanza. Ni msemaji ambaye anayejielewa, ambaye hatumii vyombo vya habari. Hatumii vyombo vya habari kuwauzi wengine. Anatumia vyombo vya habari kutoa elimu na kuelewesha watu wengine. Tofauti na Ally Kamwe, huyu mdogo wangu, anatumia vyombo vya habari muda mwingine kuondoa heshima ya wengine. Na Haji Manara ni vile vile.
Haji Manara vile vile. Lakini sasa kama jinsi ambavyo Yanga Haji Manara ambao mpaka leo hajafunga ndoa, ndivyo ilivyo Yanga inavyoenda kufanyika.
Ah, Manara hajafunga ndoa.
Alifunga ndoa lini? Lini alifunga ndoa?
Nakusikiza mtumishi.
Hii mke huyu mkae naye huyu.
Ah, huyu Salisa.
Alifunga ndoa lini?
Wakubwa jamani, amefunga ndoa lini?
Mwisaidi alifunga ndoa lini?
Wote tukumbuke hapa. Hebu tukumbushe.
Mimi sina kumbukumbu. Kama afunga ndoa hongera zake.
Kama hajafunga ndoa.
Ndio Yanga inavyoenda kuwa.
Kwa ili nusura ya Yanga Manara afunge ndoa.
Sipo huko. Sipo huko.
Yanga pato bingwa atakao leta sadaka afanye nini?
Mimi na Yanga, unajua Yanga kipindi cha nyuma walikuwa ni watu wazuri sana kwangu. Walikuwa wanatoa sadaka kila wakati. Sadaka zao wametoa mara nyingi sana. Lakini today ninachozungumzia mimi sasa hivi, wasimame tu tukubaliane mimi na wao.
Awamu hii
Yanga wanabaki, Simba wanakwenda.
Awamu hii.
Awamu hii.
Hata kama chama imeondoka kina awamu hii ngoma ngumu.
Sikiliza bwana, chama ni nani?
Ni nani chama?
Chama ni nani? Nazungumzia maono, blaza.
Chama ndo Simba.
Kwenye maono hamna cha chama, hakuna cha Drogba, hakuna cha nani. Kwenye maono ni maono. Mimi nazungumzia maono, sizungumzii chama, sizungumzii Aziz Ki, sizungumzii nani, nazungumzia maono.
Uzungumzia Misamo Beto, uzungumzia maono.
Msamabeto ya usikani wala nazungumzia maono ya kwamba Yanga anabaki, Simba ndo anaenda.
Kwa hiyo chama Haijalishi chama yuko wapi wala nini. Bwana mtumishi
Maana Mungu humuinua mnyonge kutoka mavumbini, humketisha pamoja nani?
Kwenye kiti cha enzi.
Na wakuu. Wewe mvua, hebu tulia mama, fanya interview. Wewe mvua tulia. Tulia. Tulia tena. Tulia. Tena Tuendelee.
tulia.
Sisi tunataka ukapumzike, naona kazi ya Mungu kubwa hii.
Nikapumzike.
Asante sana.
Au kuna la mwisho la kusema?
Sasa la mwisho ni kwamba, la mwisho tuendelee kuiombea nchi yetu, tuipende amani. Na waandishi wa habari, tunaenda kwenye uchaguzi wa askari za mitaa na tunaenda kwenye uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani 2025. Naomba mwe mstari wa mbele. Kama jinsi mvua hivyo ni tii, si maana mvua ni tii. Simekata? Simekata mvua eh?
Ndio imekata.
Simekata mvua waandishi habari.
Ndio imekata mvua.
Mjue mimi ni nabii.
Mimi ni nabii, sauti tu mvua inakata.
Kwa basi tusimame katika uzalendo. Tusikubali kutumika kupotosha habari, na mimi nawaamini nyinyi vyombo vya kimtandao mnatoaga habari za kweli za uhakika. Naomba msimame hapo hapo. Sawa jamani?
Amina, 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 amina.
Mbarikiwe sana.